Karibu tena katika makala yetu hii. Leo tunakuletea mtaguso mkuu wa kwanza uliofanyika Nisea mwaka wa 325 baada ya Kristo. Jukumu la mtaguso ilikuwa ni kubatilisha na kulaani uzushi wa Padre Arius pale kanisa lilipofafanua kwamba Yesu Kristo ana umungu sawa na Mungu Baba, kitu ambacho Arius alikataa kata kata. Kati ya jambo la kidini lililowahi kutendeka katika historia ya kanisa Katoliki ni uwepo wa mitaguso na sinodi mbalimbali katika nyakati tofauti kwenye kanisa. Katika lugha ya kanisa, mtaguso ni kusanyiko la watu wa kanisa linaloitishwa barabara ili kujadili na kuelezea mafundisho au nidhamu au mambo mengine yanayohusu kanisa. Katika uelewa huu tunaanza kuona neno hili mtaguso likianza kutumiwa katika maandishi ya mwandishi wa kale aliyeitwa Tertullian tangu mnamo mwaka wa 200 baada ya Kristo. Kadiri ya mada ya kujadili na pia kwa kuangalia idadi ya washiriki katika mikusanyiko hiyo ya kanisa, tunapata kitu kinachoitwa mtaguso, au kama mada inahusu kanisa mahalia au kama inahusu kanisa zima pia, lakini katika udogo wake, tunaita kusanyiko hilo sinodi ya kanda au nchi au majimbo husika na kadhalika. Lakini lazima kutambua kwamba mtaguso mkuu pia sio lazima maaskofu wote washiriki. Wanaweza kualikwa baadhi ya maaskofu wakiwakilisha mabaraza au kanda mbalimbali walizotokea. Maaskofu hao pia waliruhusiwa kufika pamoja na watu wengine, mfano mapadri wachache au mashemasi au maakoliti, wakiwa kama makarani wao. Mtaguso huwa kwa kawaida uliitishwa na Baba Mtakatifu au mfalme kwa ruhusa maalum ya Papa, kipindi kile ambacho kanisa na serikali vilikuwa kitu kimoja. Akiitisha mfalme huo mtaguso, kama Papa hakuhudhuria, aliwatuma wajumbe au mabalozi wake waliomwakilisha na kusimamia mtaguso huo. Hati za maazimio ya mitaguso hazikuweza kuwa na nguvu ya kisheria na utekelezaji wa maazimio kama Baba Mtakatifu asingeidhinisha hati hizo kuwa sahihi na kufaa kutumiwa kwa utekelezaji katika kanisa zima. Mitaguso ni vizuri kuelewa kuwa haikuanza na mtaguso wa Nisea, bali kuna ule wa kwanza kabisa wa kanisa changa na dogo na chipukizi kabisa la wakati ule wa mitume, yaani nikimaanisha mtaguso wa Yerusalemu wa mnamo miaka 52 baada ya Kristo. Katika mtaguso huu wa Yerusalemu, watakatifu Petro, Yakobo, Yohane, Barnaba na Paulo walikuwepo. Wanataalimungu au wanateolojia au tungeweza kuwaita wataalamu wa mafundisho ya dini ya Kikristo bado hawajaafikiana hadi sasa kwamba mtaguso asili yake ni Mungu pekee au imetoka kwa wanadamu. Ila uhakika ni kwamba mitaguso ni taasisi za kitume, na hapo hapo mitume waliamini kuwa wanaitisha mitaguso hiyo kwa kuangaziwa na Roho Mtakatifu, kama na mtaguso wa kwanza wa mitume unavyotoa maamuzi kwa kumtaja Roho Mtakatifu kama ndiye aliyewapa wazo hilo. Hili tunarejea katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 15 hadi aya ya 28, walipoandika ile hati ya mtaguso wa Yerusalemu, wakianza kwa kusema, imeonekana vyema kwa Roho Mtakatifu na kwetu sisi, yaani wakimaanisha mitume na washirika mtaguso na kadhalika na kadhalika, wakiendelea kuelezea hati hiyo. Hati ya mtaguso huu wa Yerusalemu ulikuwa na vipengele vya maazimio vinne. Mosi, Watu wa mataifa walipaswa kujitenga na kujiepusha na vitu vilivyotolewa sadaka kwa miungu, na mbili, wajiepushe na damu; tatu, wajiepushe na vitu vilivyonyongwa, na nne, wajiepushe na uzinzi. Baadaye miaka 250 ilivyopita, ulifuata sasa mtaguso wa kitume mwingine. Tunasoma katika vitabu vya kale, hata hivyo, kwamba kulishakuwa na sinodi mbalimbali kabla ya mtaguso huo, mfano sinodi zilizofanyika Asia Ndogo, Afrika, Uhispania kwa ajili ya kupambana na uzushi mbalimbali, mfano wa Agnostiki, wa Montani na wa Novati. Kujadili pia kuhusu tarehe ya kuadhimisha sherehe ya Pasaka na kufafanua kuhusu ubatizo ulioadhimishwa na maklero walioasi dini Katoliki kwamba ni wa kweli au la. Pia sinodi hizo zilipinga uzushi wa akina Donati na wazushi wengine. Hayo hatutayaingia kwa undani katika mada hii yetu ya mtaguso wa kanisa. Mwanzoni mwa robo ya kwanza ya karne ya 4 ndipo uzushi mwingine mkubwa ulijitokeza kwenye kanisa. Uzushi uliosababishwa kuitishwa kwa mtaguso mkuu, tena sio kwa hiari bali kwa lazima. Uzushi huo uliitwa Uariani. Uariani uliletwa na padre aliyeitwa Arius, aliyezaliwa mwaka wa 250 na kufariki mwaka wa 336. Arius alikuwa mzaliwa wa Libya na inasemekana alikuwa ni mtu wa kupenda vitu vya kufikirika na alikuwa na tabia ya kupingapinga viongozi wake hata utawala. Arius aliwahi kudiriki kuungana na waasi walioitwa Wameleti. Wakati Meleti ambaye hapo mwanzo alikuwa askofu wa Likopoli, mji uliopo kaskazini mwa Misri. Meleti, kwa sababu ya uasi na upinzani wake kwa kanisa, aliondolewa kwenye utendaji wake kama askofu wa jimbo hilo, lakini alikataa. Aliondolewa na Mtakatifu Petro wa Alexandria na sio Mtakatifu Petro mtume tuliyemfahamu katika maandiko. Huyu askofu aliyeasi kanisa ndiye aliyempa ushemasi Arius kabla ya kuasi, na mara baada tu ya Mtakatifu Petro wa Alexandria kumwondoa Askofu Miletus na wafuasi wake kwenye kanisa, hata na Arius ambaye alikuwa shemasi aliendelea kutumikia adhabu hiyo hiyo akiwa shemasi wakati, kwa sababu alikuwa ni mshirika wa Miletio. Kipindi hicho yalitokea madhulumu kwenye kanisa na kusababisha Petro wa Alexandria askofu kuuawa kinyama. Baada ya kifo cha Petro wa Alexandria, ambaye baadaye alitangazwa kuwa ni mtakatifu, mrithi wake ambaye ni Askofu Achila aliamua kumrudisha Arius kwenye kanisa, yaani alimrudisha katika ushirika na kanisa Katoliki kwa sababu zake mwenyewe. Na Arius wakati bado angali shemasi alipewa daraja la upadre na askofu huyo aliyeitwa Achila mnamo mwaka wa 312 baada ya Kristo. Alichaguliwa kuwa paroko wa parokia ya Baukali. Arius akiwa bado mhudumu wa parokia ya Baukali, askofu wake Achila alifariki na akaja askofu mwingine aliyeitwa Alexander. Askofu Alexander mwaka wa 318 aliamua kuweka msimamo wa fundisho juu ya Utatu Mtakatifu na alianza mjadala wa jambo hilo pamoja na mapadri wake waliohudumia jimboni. Arius akiwa ni mmoja wa mapadri wake alimpinga askofu wake waziwazi Na ndipo akaleta mafundisho yake ya uzushi na makosa yake makubwa na mengi katika mafundisho ya kanisa. Kwa ufupi, Padre Arius alifundisha uzushi wake katika haya yafuatayo. 1. Kuna wakati ambapo Mungu hakuwa baba, maana mwana ambaye ni Yesu Kristo alizaliwa kwa baba. Ndiyo maana yake maandiko yasema Mungu aliamua kumtuma mwana wake ulimwenguni. Hii inamaanisha kuwa Mungu wakati mmoja alikuwa tu ni kijana fulani, na alipopata mtoto ndipo hapo akaanza kuitwa baba. 2. Mwana wa Mungu Yesu Kristo aliumbwa bila ya kutumia kitu chochote. 3. Mwana wa Mungu Yesu Kristo ni kiumbe kilichoumbwa na hakikuumbwa tangu milele na Mungu sawa na mimi na wewe, na kinaweza kubadilika badilika kifikra, tabia, maamuzi na kadhalika, kwa kujifunza kuondoa ujinga au kwa kupotoshwa kutoka ukweli, lakini eti pia mwana wa Mungu. 5. Mwana wa Mungu sio tu kwamba aliumbwa, bali pia ni kiumbe geugeu, hakiwezi kuwa sawa na Mungu Baba katika umungu wake. Labda kama mtu atatumia sanaha ya lugha tu kusema kwa vile Yesu alifanya maajabu ulimwenguni, basi angeweza kuitwa Mungu kwa lugha ya picha au ya sanaa, kama baadhi ya viongozi wetu walivyowahi kuwaita viongozi wetu wa serikali miungu, na huku wao sio miungu kwa uhalisia wao. Au pia inafaa kumuita Yesu hekima ya Mungu inatosha. Mafundisho haya ya Arius yalipingwa vikali kwanza na yote ya ile sinodi yenyewe ya Alexandria mnamo mwaka wa 320. Sinodi hiyo ilipinga mafundisho ya Arius kabla ya mtaguso huu, ambapo walikuwepo kwenye sinodi hiyo maaskofu wapatao 100 wakishuhudia, ambapo pia Arius ambaye ni padre na wafuasi wake walitengwa na kanisa. La kushangaza kabisa ni kuwa pamoja na kwamba Arius alitengwa na kanisa, baadaye aliendelea kufanya kazi ya kipadri, akitambua kuwa upadre ni wa milele. Kinachotokea ni kusimamishwa au kuzuiliwa tu kutoa huduma za kipadre na mamlaka halali za kanisa. Katika kusimamishwa kwake bado aliendelea kutoa huduma ya kipadre kwa mamlaka yake mwenyewe na sio kwa jina la kanisa. Kwa ushawishi wake, Arius aliweza kumshawishi hata askofu aliyekuwa ndani ya kanisa, Askofu Eusebio wa Nikomedia, ambaye huyu alikuwa ndugu wa mbali wa Mfalme Konstantino. Arius alipotolewa kwenye kanisa, alienda kwanza kuishi Palestina, na hapo alikuwa akienda kwa rafiki yake na mlinzi wake huyo Askofu Eusebio wa Nikomedia, na Arius alikuwa Nikomedia. Aliandika pia maandishi yake katika kitabu kilichoitwa Thaleia kwa lugha ya Kigiriki, ikimaanisha karamu. Nusu ya kitabu alitumia lugha ya shairi na nusu nyingine ya kitabu chake alitumia lugha ya kawaida ya uandishi. Cha kushangaza zaidi ni kwamba wafuasi wa Arius walichukulia maandishi ya Arius kama Biblia yao. Ama kweli Waswahili hawakukosea waliposema, ukiiga tembo kunyamavi utapasuka msamba. Hao nao wote wafuasi wake wa Arius walifukuzwa kwenye kanisa. Wakati ambapo uzushi uliendelea, Ndipo Mfalme Konstantini, mtawala wa dola ya Kirumi wakati huo, aliamua kuingilia kati. Cha kushangaza zaidi ni kwamba Mfalme Konstantini mwenyewe ambaye ni mtawala wa kuanzia mwaka wa 275 hadi 337 hakuwa na taarifa kamili juu ya kilichokuwa kinaendelea, na hivyo aliishia kusema tu kwamba Askofu Alexander na padri wake Arius ambaye ana wafuasi sasa na wanaendelea kulumbana tu bila kikomo, wakae chini na kuyazungumza na kuyajenga kwenye meza ya maridhiano juu ya lipi fundisho sahihi la kanisa, ili kujihakikishia kwamba yako sawa mambo hayo. Mfalme Konstantini alimtuma balozi wake ambaye ni Askofu Hosius huko Alexandria mwaka wa 324. Baada ya hatua hiyo la kumtuma Hosius kusuluhisha kushindikana, mfalme aliamua kuitisha mtaguso wa Nisea mnamo mwaka wa 325 baada ya Kristo. Lakini aliyemshauri kufanya hivyo ni Askofu Hosius. Kumbe mfalme na mchungaji wanaweza kutekeleza ushauri wanaopeana. Nadhani hata katika nchi zetu ni vizuri kukawa na urafiki wa kuheshimiana, mpaka na mipaka yote iheshimiwe kati ya rais na viongozi wa serikali na viongozi hawa kanisa na madhehebu. Nadhani kutaleta amani na kumaliza migogoro na migongano iliyopo kwenye jamii ambamo serikali na dini ni wahudumu wake.
Mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, karibu katika kipindi chetu, kipindi ukipendacho, kipindi cha Mjue Mtakatifu wa Leo.
Nyingine tena nikitumai u mzima na mimi niko mzima, nikiwa ndani ya studio zetu za Kimanyatu Online TV nikikuletea kipindi kizuri cha njia au mbinu muhimu za kusaidia kwenye nyumba yako. Jambo la kwanza.
Sasa tuangalie jinsi mtaguso ulivyoendeshwa au kwa lugha nyingine jinsi kikao cha mtaguso kilivyoendelea. Mosi, uzinduzi wa mtaguso. Mfalme Konstantino aliwaandikia barua kwa heshima kubwa mababa maaskofu kualika waje kushiriki huo mtaguso ambao ungefanyikia Nisea huko Bithinia mnamo mwaka wa 325. Mfalme alifanya hivyo baada ya kuwasiliana kwanza na Baba Mtakatifu wakati huo, Mtakatifu Silvesta wa kwanza aliyetawala mwaka wa 314 hadi 335. Papa alichagua mabalozi wake watakaomwakilisha kwenye mtaguso huo, akiwemo sasa Askofu Hosius na mapadri wawili wa Roma, yaani Padre Vitus na Padre Vicenti. Washiriki wa mtaguso huo inasemekana ni maaskofu wapatao au takribani 318 ambao waliambatana na mapadre na mashemasi na wengine walikuwa ni maakoliti wao. Mashemasi waliokuwepo kwenye mtaguso huo wa Nisea ni pamoja na Mtakatifu Atanasi aliyefahamika sana kwa kipindi kile. Hao wote walifika kwenye mtaguso huo, na kimsingi mfalme alialika washiriki 1800, 1000 kutokea kanisa la mashariki alikokuweko anaishi yeye mfalme pekee, na 800 kutokea kanisa la magharibi, japo washiriki wa magharibi walikuwa ni wachache sana. Hata hivyo, uzushi huo haukufahamika sana huko Roma na katika kanisa la magharibi. Wao hawakuwa na shida ya uzushi huo wa Arius. Tunamshukuru Mungu leo hii tuna vyombo hivi vya habari ambavyo taarifa zinafika karibia kila mahali na watu wanaweza kushiriki na kusaidiana mawazo. Nyakati hizo mambo ya teknolojia tuliyonayo leo hayakuwepo. Taarifa zilipelekwa taratibu sana kwa muda mrefu mahali kwa mahali. Kwa hiyo hao wote walitakiwa kuhudhuria mtaguso huu wa Nisea ulioanza mwezi wa 5 tarehe 20 ambao ulikuja kuisha mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka huo huo wa 325 baada ya Kristo. Mfalme Konstantino ndiye aliyelazimika kugharimikia mahitaji yote ya wasafiri, kuanzia safari, chakula na malazi ya washiriki wote waliohudhuria mtaguso huo. Mfalme mwenyewe alifika kwenye mtaguso wa Nisea mnamo mwezi wa 6 mwaka wa 325 na aliweza kushiriki vikao vyote vya mtaguso vilivyofuata hadi ulipofungwa au mtaguso huo ulipoisha. Arius pia aliitwa kwenye mtaguso, na katika mtaguso huo wapo na maaskofu wengi waliokuwa waungama dini au waungama imani. Wengine walishapata makovu mbalimbali kutokana na kuteswa na kupigwa na wafalme dhalimu huku wakitetea imani yao. Inasemekana katika mtaguso huo alishiriki pia askofu mmoja aliyekuwa chongo kwa kutetea imani. Huyu kuhani wa Mungu, yaani askofu huyo aliyekuwa chongo, alifanywa hivyo kipindi cha mfalme Maksimini aliyelitesa kanisa na Wakristo kwa ujumla kwa sababu ya imani yao. Wapo na wengine walioshiriki mtaguso huo wa Nisea ambao walikuwa na vipawa tofauti vya Roho Mtakatifu. Wengine waliokuwamo walikuwa wahubiri maarufu sana, wengine wafanya miujiza, mfano Mtakatifu Yakobo wa Nisibi, Spyridon wa Cyprus, Nicholas wa Mira na Leontinus wa Caesarea. Wengine walioshiriki walikuwa ni maarufu katika usomi wao na elimu, mfano Alexander wa Alexandria, Eustaki wa Antiokia, Makarius wa Yerusalemu na Marseli wa Ansira. Kazi ya mtaguso mkuu wa Nisea ingeweza kugawanywa katika sehemu tatu. Kwanza ilikuwa ni kubatilishwa kwa uzushi wa Arius. Pili, kuwekwa kwa tarehe rasmi ya kusherekea Pasaka, na tatu, kuondoa utengano wa kanisa uliosababishwa na Askofu Miletius. Mosi, kubatilishwa kwa uzushi wa Arius. Mtaguso ulipinga mafundisho ya Arius na uliweka katika kanuni ya imani ya kanisa kwamba nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli. Na hapo kanisa likawa limesuluhisha mgogoro wote wa Ario na mafundisho sahihi ya kanisa. Hati ya mtaguso kuhusu hilo la Arius ikaendelea kutamka kuwa na wale wote wanaosema kuwa Yesu kuna wakati ambapo hakuwahi kuwepo kabla ya kuja kuzaliwa duniani, na ya kwamba aliumbwa pasipo kutumia chochote, na ya kwamba hana umungu sawa na Mungu Baba yake, na tena eti anaweza kubadilika badilika. Hawa wote na walaaniwe na Kanisa Katoliki. Kanuni ya imani iliyowekwa na mtaguso huu inataja kanuni ya imani ambayo almaarufu inaitwa kanuni ya imani ya Nikea, ambayo inasemwa wakati wa misa takatifu baada ya mahubiri. Maaskofu wote isipokuwa wafuasi wa Arius watano walitia sahihi katika hiyo kanuni mpya wa imani na kuweka kiapo chao. Hata hao ambao walikataa kuweka sahihi katika kanuni hiyo mpya walitengwa na kanisa na waamuliwa kwamba wamelaaniwa na kanisa Katoliki. Na hao watu ni pamoja na Eusebius wa Nikomedia, Theonisi wa Nisea, Maris wa Chalcedon, Theonas wa Marmanika na Secundus wa Ptolema. Ndipo hapo pia Mfalme Konstantino alitumia pia mamlaka yake na kumpeleka kifungoni au kizuizini padri huyo mzushi Arius huko Ilirium, wakiwemo na hao watano ambao waliendelea na msimamo wao huo na kuendelea na ushirika na Padri Arius. Pia mfalme aliamuru maandishi ya Arius yachomwe na kuteketezwa kwa moto, yasipatikane tena sehemu yoyote, na yeyote ambaye angekataa kusalimisha maandishi ya Arius akikutwa nayo angepata adhabu ya kifo. 2. Mtaguso pia ulihusika na maamuzi juu ya tarehe ya kusherekea Pasaka. Ikumbukwe ya kwamba hadi kufikia huo mtaguso wa Nisea kulikuwa na tofauti kubwa za tarehe za kusherekea Pasaka. Hivyo kazi iliyofanywa na mtaguso mkuu wa Nikea mojawapo ilikuwa ni kuondoa tarehe ya Pasaka kutoka kuwa siku ile ile ya Sabato ya Wayahudi hadi kuwa siku ya kwanza ya juma ya mwezi mkamilifu. Na hivyo Askofu Alexander wa Alexandria alikabidhiwa jukumu na mtaguso huo mkuu wa Nisea wa kutathmini na kupanga tarehe sahihi ya Pasaka kila mwaka na kurejesha tarehe hiyo kwa Baba Mtakatifu kwa ajili ya kuwatangazia kanisa zima kuwa Pasaka itakuwa ni siku ipi. 3. Mtaguso pia ulifanya kazi ya kuondoa utengano wa kanisa uliosababishwa na Askofu Miletius. Askofu Miletius aliwapa daraja waamini nje ya jimbo lake, kinyume na sheria ya kanisa ya wakati ule. Mtaguso uliwapokea wale waliopewa daraja na Askofu Miletius, lakini kwa masharti kadha wa kadha. Mwisho, mtaguso mkuu uliweka sheria 20 za nidhamu ya kanisa. Hati ya mtaguso huu mkuu wa Nisea na vipengele vyake vyote vilisainiwa au ulisainiwa na Askofu Hosius aliyekuwa ametumwa kama balozi na mjumbe wa Papa Silvesta wa kwanza na ambaye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa mkutano huo mkubwa. Mtaguso huu pia ulitiwa sahihi na hao mapadri wawili walioambatana naye ambao ni wajumbe kutoka kwa Papa, yaani Padre Vitus na Padre Vicenti. Ulisainiwa pia na maaskofu wote waliohudhuria mtaguso huo, na pia ulisainiwa na Mfalme Konstantino ambaye alitangaza hapo hapo kuwa maazimio hayo yatawekwa na yatakuwa miongozo ya sehemu ya sheria za nchi yake au utawala wake au miliki yake hiyo ya Kirumi. Na mwisho, hati hii iliyosainiwa na hao wote iliidhinishwa na kupitishwa rasmi na Baba Mtakatifu Mtakatifu Silvesta wa kwanza. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji wa Kimanyatu Online TV, kwa kurejea zaidi maelezo ya mtaguso huu wa kwanza wa kanisa, mtaguso wa Nisea, yako machimbuko na nyaraka mbalimbali ambazo anayetaka kuendelea kufuatilia anaweza kufuatilia, na ambapo msomaji anaweza kurejea hizo zote na hayo yote yaliyotokana na mazungumzo haya ya baba kanisa yanatokana na maandishi ambayo tunayo hata leo. Inatokana na kazi nzito ambapo hawa baba kanisa wamefanya, na tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana mababa wa kanisa wa mtaguso huo kwa kutuwekea misingi jinsi mambo yanavyopaswa kwenda. Na tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kudumisha imani hiyo ambayo mababa wameikiri tangu mwanzo. Imani yetu ibaki bikira, isitetereke hadi Bwana Yesu atakaporudi tena. Amina. Karibuni tuendelee kufuatilia makala zinazofuata, ikiwemo mtaguso wa pili katika mitaguso yote ya kanisa, almaarufu sana na iliyokuwa imeshika kasi na mchango mkubwa kwa kanisa letu. Nao sio mwingine ni mtaguso wa Konstantinopo wa kwanza wa mnamo mwaka wa 381 baada ya Kristo. Tafadhali usiache kushare na kulike makala hii iliyoletwa kwako nami Father au Padre Isidore Paulo Mapendo, wakili paroko parokia Kimanyatu. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe.